Ndege ya SkyWest Airlines aina ya Embraer E175 iliyokuwa ikihudumu kwa niaba ya Delta Air Lines ililazimika kufanya mgeuko mkali wa dharura ili kuepuka kugongana na ndege ya kijeshi aina ya B-52H wakati ilikuwa ikikaribia kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Minot, North Dakota tarehe 18 Julai mwaka 2025. Kulingana na marubani wa ndege ya Delta Airlines nambari 3788 iliyokuwa ikitokea Minneapolis St. Paul, kitengo cha udhibiti wa safari za anga kilikuwa kimwelekeza wageuze kulia walipokuwa wakikaribia Minot, lakini walipogundua kuwa kulikuwa na ndege nyingine kwenye njia yao ya kuruka ambayo baadaye ilitambuliwa kuwa ni bomba la kijeshi aina ya B-52, mnara wa udhibiti uliwapa maelekezo wapinde kushoto. Hata hivyo, kwa kuwa ndege hiyo ya kijeshi ilikuwa ikielekea moja kwa moja upande wao, walilazimika kupindua ndege yao kwa haraka upande mmoja ili kuepuka mgongano. Katika video fupi iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, rubani anasikika akiwaomba radhi abiria na kueleza kilichotokea, akibainisha kuwa hakukuwa na muda wa kutoa onyo kabla ya hatua hiyo ya dharura. Mgeuko huo wa ghafla ulihisiwa wazi na abiria waliokuwa ndani ya ndege. Baada ya kufanya mzunguko wa ziada angani, fly around, ndege hiyo ilipewa ruhusa kutua Minot. Hakuna mtu aliyejeruhiwa katika tukio hilo, ingawa mamlaka ya shirikisho ya usafiri wa anga FAA imeanzisha uchunguzi rasmi. Kituo cha jeshi la anga cha Minot ni makao ya kikosi cha mabomba cha tano cha jeshi la anga la Marekani, mojawapo ya vituo viwili pekee nchini Marekani, kingine kikiwa ni Barksdale Air Force Base huko Louisiana, vinavyohifadhi ndege za B-52 kwa msingi wa kudumu.